I'm not going to ask how many people have been left before, because I think it's almost everybody has been left. People who have left you because of other reasons or selfish reasons, and you dwell there in pain ukifikiria, "I cannot live without them." Unajua venye mapenzi inakuanga. A lot of people in this lifetime pursue the future ama wanapursue kitu yenye iko mbele na wana neglect kitu iko katika maisha yao at the moment. You are focusing on getting something that you do not have as you affect something that you already have in this life. Now, let's use a book that not very many preachers wanatumia kuambia. In the book of Revelation, it was written by a man called John, a disciple. Now, Revelation is the last book in the Bible. Ile kila kitu imefanyika from New Testament ianze Matthew, Jesus amekuja, amekufa, disciples karibu wote wamekufa, John amebaki. He has seen almost everything. When we go to chapter 3 of Revelation, chapter 3 verse 2 mpaka 6, anaambia kanisa na wafuasi wa Mungu kilicho what you have left in, acha ni quote the Bible, acha sasa nisiseme yangu. He says, "Wake up and strengthen what remains." Anasema there are some unfinished business yenye bado hujamalizana nayo na unakimbisha zingine. Focus on what you have in your life right now. There is no bad thing as chasing some business that you are going to get while it is affecting the current business uko nayo sahi. God uses things that people have in their current situation of life. What you have hapo sahi, unaona hakuna, but there's some things. Kama niko na rafiki mwingine hapo alikuwa anaitwa Anthony, anataka kuanza biashara na ajue aanzie wapi, atoe wapi capital, but akona gari ingine mzee ya baba yake hapo yenye inaweza uzwa scrap, but anasema sentimental value, tunajua ilikuwa gari ya babangu ya kwanza, tunafurahingi tu tukiiona hapo. Biashara unataka kuanza ni ya 100,000, na what do you have in your life? Ako na scrap hapo yenye nimemwambia kama broker, I can sell this thing 60,000 haraka haraka, uanze kutafuta na 40. What you have in your life, they say wake up and strengthen what remains. Watu wanatoka kwa maisha yako, unakimbisha na unasahau wenye wako hapo with you at the moment. Unakulisha mpango wa kando nyama choma, saa zile mwenye uko na yeye, when everybody will leave, anakula skuma. You wake up and strengthen what remains because God uses the things around you. Tuseme for example Jesus, saa zile aliambiwa, "Hey, nataka kulisha hawa watu 5000, tuko na nini hapa sahi?" Walitumia what was there. What was there? It was two fish and five loaves of bread. Hiyo ndio iko hapa, acha tutumie hii kuiexpandisha ilishe watu 5000 yenye bado tuelezi ilifanywa aje. Jesus akaambiwa, "Bana, why nilisha kwa wedding, mko na nini? Tuko tu na maji ndio imebaki. Aya, hiyo maji ndio ninataka ulete hapa tuichange." Elijah when alienda kukutana na ule mwanamke mwenye alikuwa anangoja kumlisha last meal akufe, hiyo oil alikuwa tunayo. God does not need to get new things to come and bless you. Saa hii najua hii message hizi make sense because bado utaangalia around you unaona sina kitu. Nehemiah built an entire wall from stones zenye zimeokotwa. Look around the things that you have in your house. Verse 2 bado inasema God sees unfinished deeds with them. John ameangalia kila kitu kwa disciples wote, yeye ndiye amebaki na ameambia maisha yenye watu wanaishi, letter to the church. People neglect the things around them na wanakuambia wake up and strengthen what remains. Unaangalia kuna kijana anataka kuanza biashara ya poultry farm, hana capital, yeye ni mwingine, hajui aanzie wapi, but he has Mungu, nashukuru sana Mungu sina hizi shida za collecting shoes and perfume kama mtu ana record camera hapo. Kijana hana pesa ya capital, anataka around 50K, but kwa nyumba yake amenunua viatu Timberland, hiyo inaitwa J4 sijui nini, ati they are sentimental to me. Unapita vitu that are in your house, they are sentimental to you and you're not using it to get value. You're not using it to get value. Mimi nikamwambia, unaona hizi viatu zako, tukiweka tu mapicha saa hii na tupunguze tao tao kwa viatu zote, I swear in the next 3 days tutapata capital enough kuanza hii biashara uko nayo. But you think God will come and help you think? God will ask you to wake up and use whatever uko nayo hapo. I'm repeating again, God does not go and borrow ama look for new people ama new ideas ama new things to bless you. Hatatumia what is around you. So this message is for anybody who's chasing what they have lost. Unajua nilikuwanga manager wa Barclays Bank, saa zile bado ilikuwa Barclays. Huh? It is gone. Why are you still reliving in glory days? Ilienda. Unajua kitambo nilikuwa ninaendesha Mercedes. Usinione hapa ati tunafanana, it is gone. Stop using things that have gone. Stop chasing people that have gone and focus on your number two. Tena na repeat, wake up and strengthen what remains. Mtu ako town, acha ni attack watu kidogo. Ako town na ako na mashamba karibu 10. You are not using it. Mnateseka, watoto hawaendi shule. Umesema siwezi uza hii shamba, ni ya grandchildren, watoto wangu wata. You are chasing comfort for the future as you suffer right now. Chukua hii shamba, Uza, anza biashara, chukua hii shamba basi, peleka proposal, chukue loan for betterment. But wewe umekaa unahangaika, you have something in your life sahi that you are neglecting, that you are thinking utatumia in future. As you suffer right now, whatever is remaining right now, whatever unfinished business you have, that is what you use. Look around, anything of value, strengthen it. And anybody that has left you, hata usiangalie. Time Jesus alikuwa analeta disciples wake ili wabaki 12. In fact, saa zile aliwaambia rules and regulations, terms and conditions, from 5000 to 70. From 70 wakapungua to 12, wakimwambia, "Ai, hii yote nani atafanya?" And they walked away. Bible inasema they walked away. Na Jesus akauliza au disciples 12 wenye wamebaki, "Aren't you also going to walk away? Si pia nyinyi mwende? Amwendi?" If Jesus let those people go, hakujaribu kuwa convince ati, "Oh bana, fanya hivi, nita change your terms and condition ikuwe flexible na nyinyi." If they cannot fit in your shoe, if they cannot fit in your life, let them go. And whatever is remaining, whoever they remain were 12 great names in the Bible. Now that is what you use. Until next Sunday, this is Punchline Bible Studies. Ciggie Johnson. Wake up and strengthen what